Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jukumu langu jukumu dogo tu ambalo lakini ni kubwa. Jina langu naitwa OMAR HASSAN, naibu mkurugenzi idara ya Hija, lakini mjumbe wa jumuiya ya vijana, tunaye na mwenyekiti wetu hapa. Jukumu langu ni dogo, jukumu langu ni la kuelekeza namna ya tiketi zinavyopatikana kuanzia wakati huu tunaosema sasa hivi, kwa maana tiketi ziko tayari na ziko za aina mbili. Kuna tiketi za watu wazima ambao za kuingilia katika huo ukumbi wa siku hiyo kwenye huo uwanja. Mtu mzima kwa siku hiyo atakuwa na tiketi yake, hii hapa ni 11,000. Mtu mzima anakuwa na tiketi hii 11,000, ndiyo atakayokuwa kibali chake cha kumruhusu kuingia katika uwanja huu na kuweza kuhudhuria matukio yote hayo ambayo mwenyekiti ameyasema hapa. Kwa hiyo tunawaombeni sana watu wazima, lazima na nyinyi mtabaruku ili muweze kuona au muweze kufurahikia Idi ya sikukuu ya Eid al-Adha ambayo ni Idi kubwa. Sisi kwa huku kwetu tunasema Idi kubwa. Sasa Idi kubwa usisherekee nyumbani, maana Idi kubwa maana ni Idi ya watu wakubwa. Kwa hiyo watu wakubwa wote wanatakiwa wajitokeze kwa ajili ya kwenda kusherekea Idi hiyo, baada ya kuonyesha tiketi ya wakubwa. Lakini watoto ndio haswa siku ile ndio mnatakiwa muwatembeze. Nyinyi msitembee peke yenu, lazima mtembee na watoto wenu kwa ajili ya kufurahikia sikukuu ya Idi kubwa au Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Hii tiketi niliyoionyesha sasa hivi, hii ni ya watoto wadogo, bei yake inakuwa ni shilingi 8,000. Bei yake ni shilingi 8,000. Kwa hiyo tunaombeni sana tushirikiane ili kuweza kuunusuru umma kama alivyosema Sheikh Pembe. Amesema Waislamu ndio tunawahusisha zaidi kwa sababu ni sikukuu yao, lakini hata sio kwa Muislamu, kama unataka kumleta mtoto wako ajafurahike na watoto wenzake, sio sababu ni sehemu ya michezo ile. Kwa hiyo hata usiokuwa Muislamu, wewe njoo uje usherekee, ushirikiane na Waislamu, kwa sababu dini yetu, nchi yetu hii tuna mashirikiano makubwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuja kusherekea sikukuu ya Eid al-Adha, kwa Kiswahili tunasema Idi kubwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Itajumuisha kwenda na kurudi pamoja na usafiri hiyo.
Lakini tiketi hizi zote mbili, ukija pale Al-Haramaini, wewe una usafiri wako kutoa nyumbani mpaka pale Al-Haramaini tu. Baada ya hapo, hizi tiketi kwa pesa hiyo ndio itajumuisha usafiri wa kwenda kule Dazu na kurudi pale, kurudisha pale Al-Haramaini. Ukitoka pale Al-Haramaini kwenda nyumbani kwako utajitegemea mwenyewe.
Saa 5 safari.
Lakini saa 5 asubuhi, baada tukishamaliza kuswali pale, unakwenda kunywa chai tu. Baada ya chai unajiandaa, unakuja pale katika uwanja wa Al-Haramaini kwenye shule yetu pale Kariakoo, karibu na ile sauti ya Qur'ani pale.
Rudi sasa.
Pale ndio usafiri utaanzia pale, na tiketi nafikiri hizi zinaonekana kwa umakini kabisa. Hizi ni jumba pamoja na safari pamoja na kuingia katika ule tamasha zima kwa ujumla wake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.